Customer.
Eh.
Unasikia chai siku hizi mimi Yosito tangu ende. Ni mimi niko kazi hapa.
Sasa alafu
Sasa wewe utasoma gazeti utuambie sita gani? Unajua siku hizi wewe ngoja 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 kaa hapa.
Hey, Serengenge, habari ya asubuhi. Nini?
Weka mikono juu.
Nini sasa?
Weka mikono.
Ah, wewe unataka kunidigidigi mimi sitaki. Ni nini?
Wewe ni security check. Kama hutaki kwenda, watu wanalipuliwa.
Ah.
Wewe toka uende.
Sawa, sawa, sawa.
Inua mikono juu. Sasa kukome. Toa watu.
Ah, wacha na unanicheck vibaya.
Sawa, ngoja ngoja.
Wacha unanicheck vibaya.
Ngoja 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 sijamaliza.
Hmm?
Wewe ni Mkenya. Kaa chini.
Ah. Sasa nini unaangalia hapa?
Si kama uko nayo sindano, sindano kama umeona wewe utoke hapa kwenda kabisa.
Hii ya chanjo. Hii ya chanjo. Sasa
Wenye hapana hiyo ndio nasikia hapa nalipua watu.
ati wenye hawana hilo wanalipua watu.
Basi kama una ungetembea na majira.
Yaani unaweza tumia akili ati mtu kama hana hii ati ndio maana yeye si Mkenya.
Wewe umekuja kukunywa chai ya nikwambie.
Eh? Na kama ni Mkenya na hajafanyiwa chanjo sasa afukuzwe.
Basi huyo watoto wote wamezaliwa Kenya wako na hii.
Ah, sasa unasema Al-Shabaab hawana hii kitu.
Baba anakuanga kwa mgongo. Yao inatungwanga kwa mgongo.
Sawa.
kama ya ng'ombe.
Sawa.
Na
Lakini hapo bado na doubt kwa sababu hapo hata kama mimi ni Al-Shabaab naweza jitetea. Kama mimi anaweza lipua kitu kubwa, kulipua kitu kidogo kama hii naweza nishinda.
Unajitetea namna. Wewe wacha kuongea baya hivi.
Eh?
Kama unakuja chai hapo unataka chai leo unaona ni moto moto hapa. Hakuna.
Eh, ai. Mimi ngoja kwanza nisome gazeti. Nipatie nitolee chai. Niwekee ka chai.
Wacha kwanza nifanye nini? Hii imechemuka. Sasa kutochoma hapa.
Wewe mtoto wako ameenda shule? Amefungua?
Watoto walifungua chan Monday.
Mtoto wako amefungua?
Watoto
Mi wangu amefungua.
Ako academy ama ya serikali?
Ako ya academy ya serikali siwezi
unajua ulize huyu
Sikia huyu, sikia.
peleka yeye.
mtoto amefungua ama amejifungua?
Sikia, Anasema yeye hawezi peleka mtoto wake kwa shule ya serikali.
Muulize.
Ampeleka mtoto academy. Kwani shule ya serikali iko na shida gani?
Ah, huko walimu wanaenda huko wanakaa pale saa 4 waende kunywe chai, kisaya wasome si.
Watu banga. Huyu ameangalia chakula ya walimu, hiyo ndio zita yake.
Yaani hao walimu wenye unasema wenye wasomeshi ndio bado wanataka kustrike.
Bado ndio wanataka kuselect wapewe msara.
KUPPET nitaka kustrike tena.
Sosioni, wacha nikuulize.
Ni KUPPET saa hii nitaka kustrike.
Sosioni naye sasa yeye ako wapi? Mara ako Busetu, mara ako hiyo sijui Kuveti.
Yaani walimu lazima kila time wa strike. Shule ikifunguliwa kitu ya kwanza ni kustrike. Kuna kazi mingi za kufanya, kazi si kustrike peke yake. I'm very serious about that. Hapo I don't know what is happening, lakini NAT imesema, NAT bado haijaamua.
Chamua ni walimu wa nini bana strike?
KUPPET ndio. Eh?
Wa primary ama wa secondary?
Uko na bairo yako hapa?
Bairo, sina bairo.
Ndio hiyo nimeweka huko. Ilikuwa hapa ndani ya gazeti. Ama ni ya customer?
Hiyo ni yangu.
Wewe umesikia serikali hii story ya nini? Ya Anglo Leasing.
Sasa unajua hiyo Anglo Leasing wacha, we are not paying.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. We are not paid. Mimi sijui Anglo Leasing ni nini?
Anglo Leasing.
We Anglo Leasing ni?
Hii hata mimi sielewi.
Ni nini wewe? Unajua Anglo Leasing?
Anglo Leasing kuna sijui walitaka kutengeneza passport.
Ama tu Google.
Akapicha kama ndo anapigwa hivi kidogo. Ati hiyo visu sijui ndio bilioni 2. Sasa juu walikanzo hiyo contract ati ya watu lazima walipwe. Si unajua ukiandikwe koda. Halafu ukuje mfukuzwe kwa samba kabla mchamaliza kazi yenu, lazima mlipwe pesa yenu. Sasa hiyo mambo ni hivyo. Abachamaliza kazi lakini wanataka kulipwa. Hiyo ndio Anglo Leasing.
Kwa hivyo Anglo Leasing kama umpatia mtu kazi alafu akose kufanya ama umkataze kuifanya ndio bado unafaa kumlipa.
Hiyo ndio Anglo Leasing.
Bas kuna fundi wangu hapa Githurai amenifanyia Anglo Leasing.
Amekufanyia.
Amenifanyia kwa sababu amenifanyia Anglo Leasing.
Wewe sio serikali wewe.
Alienda kunishonea, ilikuwa longi.
Basi.
Akaniambia nishonee longi, nikamwambia wacha na kutumia pesa. Sasa kunipigia baadaye akanipigia akaniambia ni aje? Nataka kushonea ile longi yako. Nikamwambia fanya hivi Hiyo longi usishone, sitaki hiyo longi.
Basi.
Sasa ananiambia ati nimlipe kwa sababu ati alikuwa ameniweka kwa bajeti yake.
Wewe unajifanyaga mkubwa sana.
Serious, ameniambia ati
Sasa unasema hiyo ni Anglo Leasing unafanyiwa.
sio ni hiyo ni kufanyiwa Anglo Leasing ya nguo. Kwa sababu anasema ameniweka kwa bajeti yake ya kulipa rent ya mwisho wa mwezi. Na mimi nimecancel tender ya kushonewa longi. Sasa lazima nilipe. Kwanza ameniambia nimpatie faida na ni jamaa wa banki, mimi nitampatia pesa.
Basi. Sasa wewe umefanyiwa Anglo Leasing. Sasa wewe hakuna MP wa kutetea. Sasa wewe tutakufanyaje?
Hii mambo ya security. Turudi kwa nyumba 10.
Turudi yenyewe kwa watu watujuane.
Aki watu wajuane. Sasa tutoke kwa nyumba 10 tuingie kwa gari 10. Kwa sababu unaona imeenda kwa gari.
Basi. Imeenda kwa gari. Yenyewe hapa ni kweli.
Tuende kwa gari 10. Gari 10 zile zimetoka unafaa kujua.
Usikae. Mwenye mnakaa na jaja muulize unaitwa nani?
Mwenye umekaa naye kwa gari.
Usijali kama ni msichana, oh sorry.
Kwa hivyo hiyo ni gari 10.
Hata kama ni Sofia tumuulize. Ni vizuri.
Kabisa. Na ikitoka kwa gari 10 tuende kwa hoteli 10, kwa sababu unajua hii kitu inaenda kila mahali.
Basi. Basi, inaenda kila mahali.
Hoteli 10, gari 10 na nyumba 10, kila kitu ikuwe 10.
Gari 10 na nyumba 10.
Kama wewe saa hizi unafaa kuniwekea chai vikombe 10.
10 10.
Ndio hii mambo ya 10 ingiane.
Wewe hata uweke
Chai ama hii chai ikuwe shilingi 10.
wewe hata ukilelewa kwa chai ni shilingi 10 sichaongeza.
But I'm very sorry for those people wenye walipoteza maisha kwa hiyo blast. Mungu akakuwatendea.
Na tafadhali, this is killing innocent Kenyans, sio vizuri.
Si vizuri.
Sisi hatujaenda Somalia. Sasa waache kutuumiza.